Na kukaribisha kwa njia ya kipekee katika kipindi cha Sifa. Hujambo popote pale ulipo na karibu tuweze kuandamana nawe katika saa nzima hivi ya kipindi cha uimbaji. Natumai kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki wiki nzima. Kuna wale ambao wamekumbana na changamoto za hapa na pale, shughuli za kikazi, pengine ulifanikiwa, na kama ulifanikiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wewe kuweza kufanikiwa, na natumai kwamba katika kipindi hiki utabarikiwa kwa njia ya kipekee. Nimewaalika waimbaji hawa ambao wamesafiri toka mbali, wanatokea jiji la Nairobi na wamefunga safari kilomita kadhaa kuja hadi maeneo ya Kisumu, makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato Magharibi mwa Kenya. Wamekuja kukubariki na nyimbo zao, na leo hii tunakuambia kwamba katika kipindi cha Sifa sisi tunasisitiza kwamba Mungu huyu tunayemwimbia anastahili sifa. Kuna mengi tu ambayo ameweza kututendea na tuko hapa kuweza kumsifu, na ndio itakuwa mada yetu siku hii ya leo, Mungu anayestahili sifa. Je, swali tunalojiuliza ni yapi ambayo amekutendea? Ikiwa wewe ni muumini wa Kikristo, basi utagundua kwamba katika kitabu cha Zaburi yule mwandishi ama Daudi ametunga mashairi mengi, karibu nusu ya kitabu hicho, akiweza kumsifu Mungu kwa sababu ya sababu moja ama nyingine. Sasa ndio swala ambalo tutakuwa tunazungumza na waimbaji hawa wana Echoes of Joy ambao wametokea maeneo ya Nairobi, kando na wao kutubariki kwa nyimbo zao. Na kwa sasa najua nawapenda sana na nina marafiki zangu hapa ambao tumekuwa na wao kwa muda mrefu kidogo. Nikianza na jirani yangu hapa anaitwa Princess. Mimi napenda kutumia jina hilo tu. Ana majina mengi lakini jina hilo moja naambiwa kwamba hivi majuzi aliongeza jina nyingine. Kando na majina yale ambayo mimi nayatambua, Princess Lina Mohamed ameongeza jina jingine. Tutakuwa tunazungumza mengi na Princess na wenzake hapa, lakini kwa utangulizi tu ningeomba mwelekezi wetu aweze kutupa wimbo wao wa kwanza utakaoongozwa, naamini Princess ataongoza kikosi hiki. Yeye ndiye rubani siku hii ya leo. Sasa rubani huyu atatuongoza kuweza kuanzisha kipindi hiki, kipindi cha Sifa. Usiende mbali, nitarudi baadaye tuweze kusemezana.
Siku moja shambani mwa Edeni, Mungu Baba alitupa zawadi. Alipoona si vyema kuwa mtu awe peke yake,
Hivyo kafanyia msaidizi wa kufanana naye kwa kila jambo, waambatane pamoja kwa upendo, wawe mwili moja. Siku moja shambani mwa Edeni, Mungu Baba alitupa zawadi, alipoona si vyema kuwa mtu awe peke yake.
hivyo kamfanyia msaidizi wa kufanana naye kwa kila jambo, waambatane pamoja kwa upendo, wawe mwili moja.
Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Mfano mzuri kwa maarusi wetu, mfuate maagizo yake Paulo. Ametoa wasia bora kwetu, ndoa ni takatifu.
Soma waraka wa Efeso 5:22 hadi mwisho, uone wasia bora kati ya Kristo na kanisa lake. Mfano mzuri kwa maharusi wetu, mfuate maagizo yake Paulo. Ametoa wasia bora kwetu, ndoa ni takatifu.
Soma waraka wa Efeso 5:22 hadi mwisho, uone wasia bora kati ya Kristo na kanisa lake.
Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Mimi nimejificha mabawani mwa Yesu, ndivyo sitingiziki wala siyumbishwi. Maneno yasiyo na maana hayatatikisa imani yangu. Ndivyo na Yesu njiani salama, vizuizi vyote vya shetani vimeshindwa, sihofu kitu maishani mwangu, Simba wa Yuda atanipa ushindi. Ndivyo na Yesu njiani salama, vizuizi vyote vya shetani vimeshindwa, sihofu kitu maishani mwangu, Simba wa Yuda atanipa ushindi. Mimi nimejificha mabawani mwa Yesu, ndivyo sitingiziki wala siyumbishwi. Maneno yasiyo na maana hayatatikisa imani yangu. Ndivyo na Yesu njiani salama, vizuizi vyote vya shetani vimeshindwa, sihofu kitu maishani mwangu, Simba wa Yuda atanipa ushindi. Ndivyo na Yesu njiani salama, vizuizi vyote vya shetani vimeshindwa, sihofu kitu maishani mwangu, Simba wa Yuda atanipa ushindi. Bega kwa bega na mkombozi wangu aliyeshinda dhambi na mauti, pote niendapo niko salama nikiwa naye Rabi. Maneno ya walimwengu hayatatikisa msimamo wangu, kwani ninaye jemedari mkuu atakayenipa ushindi. Bega kwa bega na mkombozi wangu aliyeshinda dhambi na mauti, pote niendapo niko salama nikiwa naye Rabi. Maneno ya walimwengu hayatatikisa msimamo wangu, kwani ninaye jemedari mkuu atakayenipa ushindi.
Vizuizi vyote vya mwovu havina nguvu tena kwake yule anayemcha Mungu.
Na hata ngome zake zote Bwana amevunja,
Shetani hana mamlaka tena. Vizuizi vyote vya mwovu havina nguvu tena kwake yule anayemcha Mungu.
Na hata ngome zake zote Bwana amevunja,
Shetani hana mamlaka tena. Bega kwa bega na mkombozi.
Na mauti. Popote niendapo niko salama, nikiwa naye Rabi. Maneno ya walimwengu hayatatikisa msimamo wangu, kwani ninaye jemedari mkuu atakayenipa ushindi. Bega kwa bega na mkombozi wangu aliyeshinda dhambi na mauti. Popote niendapo niko salama, nikiwa naye Rabi. Maneno ya walimwengu hayatatikisa msimamo wangu, kwani ninaye jemedari mkuu atakayenipa ushindi. Bega kwa bega na mkombozi wangu aliyeshinda dhambi na mauti. Popote niendapo niko salama, nikiwa naye Rabi. Maneno ya walimwengu hayatatikisa msimamo wangu, kwani ninaye jemedari mkuu atakayenipa ushindi. Namtambua Bwana mmoja Yesu anayeweza yote. Kama haujaamini subiri kidogo ili nipate kukueleza. Aliwalisha wenye njaa, akawaponya wagonjwa, akatembea juu ya maji, watu wakaona kweli Yesu anaweza. Namtambua Bwana mmoja Yesu anayeweza yote. Kama haujaamini subiri kidogo ili nipate kukueleza. Aliwalisha wenye njaa, akawaponya wagonjwa, akatembea juu ya maji, watu wakaona kweli Yesu anaweza. Huyo ndiye Yesu wapendwa tunayewahubiria, anaweza mambo yote, sisi ni mashahidi. Kwa hivyo ukitaka chochote, omba tu kwa jina lake, yote utapewa kwa jina lenye mamlaka. Huyo ndiye Yesu wapendwa tunayewahubiria, anaweza mambo yote, sisi ni mashahidi. Kwa hivyo ukitaka chochote, omba tu kwa jina lake, yote utapewa kwa jina lenye mamlaka. Kwa jina lake huyo Yesu, Lazaro kafufuka baada ya siku 4 akiwa kwenye kaburi. Kweli Yesu anaweza. Yule aliyetokwa na damu alipogusa vazi lake, papo hapo ndipo alipata uponyaji na mtambua huyo Yesu. Kwa jina lake huyo Yesu, Lazaro kafufuka baada ya siku 4 akiwa kwenye kaburi. Kweli Yesu anaweza. Yule aliyetokwa na damu alipogusa vazi lake, papo hapo ndipo alipata uponyaji na mtambua huyo Yesu. Huyo ndiye Yesu wapendwa tunayewahubiria, anaweza mambo yote, sisi ni mashahidi. Kwa hivyo ukitaka chochote, omba tu kwa jina lake, yote utapewa kwa Jina lenye mamlaka, huyo ndiye Yesu wapendwa, tunayewahubiria. Anaweza mambo yote, sisi ni mashahidi. Kwa hivyo ukitaka chochote, omba tu kwa jina lake, vyote utapewa kwa jina lenye mamlaka. Huyo ndiye Yesu wapendwa, tunayewahubiria. Anaweza mambo yote, sisi ni mashahidi. Kwa hivyo ukitaka chochote, omba tu kwa jina lake, vyote utapewa kwa jina lenye mamlaka.
Mkristo vuguvugu, leo uko kanisani, jana ulikuwa kwa mganga, juzi kwa yule nabii. Wote wakakueleza unayotaka kusikia, na leo uko kanisani, eti Bwana asifiwe. Mkristo vuguvugu, leo uko kanisani, jana ulikuwa kwa mganga, juzi kwa yule nabii. Wote wakakueleza unayotaka kusikia, na leo uko kanisani, eti Bwana asifiwe. Chunga we usije ukapotea, ukakosa uzima, uzima ule wa milele. Kama ni Bwana Yesu mtumikie, na kama ni shetani pia mtumikie. Fanya uamuzi wako sasa, kumbuka kwa Bwana hakuna uvuguvugu. Chunga we usije ukapotea, ukakosa uzima, uzima ule wa milele. Kama ni Bwana Yesu mtumikie, na kama ni shetani pia mtumikie. Fanya uamuzi wako sasa, kumbuka kwa Bwana hakuna uvuguvugu.
Mkristo vuguvugu, sasa wanikanganya, unashiriki Pasaka na jana ulikunywa pombe, juzi kwa uzinifu ukashiriki kabisa.
Hebu tangaza msimamo ueleweke vyema.
Mkristo vuguvugu, sasa wanikanganya, unashiriki Pasaka na jana ulikunywa pombe, juzi kwa uzinifu ukashiriki kabisa.
Hebu tangaza msimamo ueleweke vyema. Chunga we usije ukapotea, ukakosa uzima, uzima ule wa milele. Kama ni Bwana Yesu mtumikie, na kama ni shetani pia mtumikie. Fanya uamuzi wako sasa, kumbuka kwa Bwana hakuna uvuguvugu. Chunga we usije ukapotea, ukakosa uzima, uzima ule wa milele. Kama ni Bwana Yesu mtumikie, na kama ni shetani pia mtumikie. Fanya uamuzi wako sasa, kumbuka kwa Bwana hakuna uvuguvugu. Chunga we usije ukapotea, ukakosa uzima, uzima ule wa milele. Kama ni Bwana Yesu mtumikie, na kama ni shetani.
Mtumikie. Fanya uamuzi wako sasa, kumbuka kwa Bwana hakuna uvuguvugu. Chunga we usije ukapotea, ukakosa uzima, uzima ule wa milele. Kama ni Bwana Yesu mtumikie, na kama ni shetani pia mtumikie. Fanya uamuzi wako sasa, kumbuka kwa Bwana hakuna uvuguvugu. Kwa imani ya wazee wa kale, imani ilotikisa milima, imani ile kusimamisha jua, imani ya kale. Kwa imani ya wazee wa kale, imani ilotikisa milima, imani ile kusimamisha jua, imani ya kale. Japo mawimbi ni mengi, dhoruba kali, giza nene limetanda, hatukati tamaa kama wazee walivyokazana, twasonga mbele, japo iwe nyembamba sana, bado twasonga. Kwa imani na utiifu mwingi kaacha jamii yake yote, karibu kumtoa mwana wake ndiye Ibrahimu. Kwa imani na utiifu mwingi kaacha jamii yake yote, karibu kumtoa mwana wake ndiye Ibrahimu. Japo mawimbi ni mengi, dhoruba kali, giza nene limetanda, hatukati tamaa kama wazee walivyokazana, twasonga mbele, japo iwe nyembamba sana, bado twasonga. Kwa imani na tuenende sote, tufuate anavyotuagiza, kutii bora kushinda kafara, imani ya kale. Kwa imani na tuenende sote, tufuate anavyotuagiza, kutii bora kushinda kafara, imani ya kale. Japo mawimbi ni mengi, dhoruba kali, giza nene limetanda, hatukati tamaa kama wazee walivyokazana, twasonga mbele, japo iwe nyembamba sana, bado twasonga. Japo mawimbi ni mengi, dhoruba kali, giza nene limetanda, hatukati tamaa kama wazee walivyokazana, twasonga mbele, japo iwe nyembamba sana, bado twasonga.
Ukweli ni kwamba walivyotuambia katika wimbo wao kwamba katika maisha haya kuna mawimbi mengi, dhoruba kali tena sana, lakini Sisi tunasema kwamba licha ya hayo yote, kwa sababu ni kweli hata wewe katika maisha yako unavyotutazama hivi sasa, naamini kwamba kuna mambo mengi tu ambayo umeyapitia wiki hii nzima. Kuna wengine karibu wanakata tamaa. Waimbaji hawa wanakuambia kwamba licha ya hayo yote, tunakuomba usije ukakata tamaa. Wengine wamemalizia kuwatoa wenzao uhai, ama wengine nao pia wanajitoa uhai. Sio vyema. Kuna matumaini. Wanasema kwamba kuna yule anayetupa mwongozo, naye yuko pale kwa sababu yetu kila wakati. Ni nani huyu tunayezungumzia? Tunamzungumzia Mwenyezi Mungu ambaye tumekuambia hapo awali kwamba anastahili sifa nyakati zote. Sijui wao katika maisha yao, maanake wanamsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Wameshuhudia haya na sijui wangependa kutuambia yapi kuhusu Mwenyezi Mungu huyu anayestahili sifa na ambaye mwandishi wa kitabu cha Zaburi ambaye ni Daudi ametunga mashairi mengi tu kumhusu na wakimsifu kwa njia ya kipekee. Haya, tuanze na nani? Jirani. Wacha nitarudi kwako baadaye. Pengine kwa utangulizi tu, jitambulisheni. Ninyi ni akina nani, mnatokea wapi, kisha nitarudi hapa tuweze kusemezana kuhusu swala hili.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Benjamin Okoth Odhiambo. Naimba na kikundi cha Echoes of Joy. Tunatoka Ruaraka Central huko Nairobi.
Kanisa la Ruaraka ya Kati.
Exactly. Kabisa.
Asante. Haya, hebu kwa kabla nirudi kwake Princess hapa, tupe tu kwa uchache tu unayoyafahamu kumhusu Mungu huyu na ni kwa nini anastahili sifa.
Kwanza kabisa huyu Mungu anastahili sifa kwa sababu katika hii maisha tumekumbwa na changamoto tofauti tofauti. Kama asingekuwa huyu Mungu, hata sisi kama kikundi tungefika mahali tulipo saa hizi. Maana kuna wale ambao wanatumia hizi magari lakini hata kufika penye wanaenda hawawezi wakafika, na sisi kama kikundi tulijaribu tukafika safely. Always tukishafika, kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu na kumpa sifa
Yaani kwa ufupi anasema kwamba mara kwa mara tunatumia vyombo, magari ambayo yametengenezwa kwa mikono ya binadamu. Unatoka sehemu moja unasonga sehemu nyingine, unapofika ukiwa salama mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna wale ambao tayari wamehusika katika ajali, hata sasa pengine wanatutizama wako hospitalini. Je, wanastahili pia kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu?
kabisa. Inafaa in any case, pale ambapo ulipo usikate tamaa. Kuna wale wagonjwa wamefikia mahali hata kana kwamba wana lose hope, na bado tunaambiwa usikate tamaa, endelea kumsifu huyu Mungu, maana ni yule Mungu wa ajabu na anaweza yote. Hakuna kile chochote ambayo Mungu hawezi. Sasa ile kiwango, ile state yenye wewe mwenyewe kama binadamu uko, usi lose hope kabisa.
Haya, jirani, niko kwako. Kwa nini anastahili sifa? Sijui kama una mawili matatu ungependa kutuelezea kumhusu na ni kwa sababu gani tunapaswa kumsifu.
Kwanza kabisa niseme jina langu ni Princess Lina Mbeyu Otieno. Niseme
Unanirekebisha, unajua nilikuwa nishatumia majina ya hapo awali, Lina, Princess Lina Mohamed. Ulibadilisha.
Nimebadilisha. Kwanza niseme hivi ya kwamba katika kila maisha tunayopitia kuna changamoto zake, lakini haimaanishi ya kwamba ni mwisho wa maisha, kwa sababu katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa kwanza na wa pili, anaheri anayemtumainia Mungu. Kwa hivyo unapoweka tumaini tu lako kwa mwanadamu, hapo ndipo unakata tamaa. Lakini unapoweka tumaini lako katika Mungu, ujue ya kwamba hakuna chochote kisichowezekana. Bora tu umemwambia nahitaji hiki, nataka hiki, nataka hiki. Jambo la pili niseme kwa ufupi ya kwamba maisha tunayoishi kwa sasa si maisha ya kubahatisha. Ni Mungu ananakili maisha yako.
Kweli.
Kwa sababu leo utapanga hivi, kesho havitafanyika. Ulikuwa na tumaini gani la kufanya kesho? Mbona usifanye saa hizi? Na ndio maana wana Echoes of Joy tuliamua kwamba tutamtumikia Mungu katika njia zote, katika hali zote, na tumsifu zaidi ya vile tunavyomsifu saa hizi.
Mtamsifu.
Bora tu atupatie hekima, maarifa na uhai.
Na uhai.
Asante. Wacha tupumzike kidogo mtazamaji, tunaenda katika pumziko fupi. Tutakuwa tunazungumzia swala hili katika sehemu ya pili na pia kukupa matumaini wewe ambaye karibia unakata matumaini. Ni kwa nini ushikilie pale, umshike Mwenyezi Mungu ili aweze kukuongoza katika maisha yako ya sasa na baadaye. Tunapumzika, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Na kukaribisha mtazamaji ikiwa unaungana nasi hivi sasa, manake huenda kuna yule ambaye pengine ulikosea katika sehemu ya kwanza, haukuwepo, ulijaribu kupigana na msongamano wa magari kama wale ambao wanatokea mijini, haswa jiji kuu la Nairobi, Mombasa, Kisumu, hata naambiwa kwamba tayari kuna ile msongamano imeanza. Lakini ikiwa ulichelewa, unatazama kipindi cha Sifa. Wageni wetu wanatokea kanisa la Ruaraka, jiji kuu la Nairobi, wana Echoes of Joy, na tunazungumzia swala la muhimu ambalo ni vizuri ama ni vyema wewe ukiweza kulitilia maanani. Mungu anayestahili sifa. Ni kwa nini tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu? Kabla sijaenda mbali, nitawapa wageni wetu nafasi waweze kumsifu kwa nyimbo chache, kisha baadaye nirudi tuweze kusemezana kwa uchache tunapoelekea tamati. Usiende mbali.
Twasubiri kuja kwa Yesu kutimizwe mara ya pili, atuchukue twende naye sote tuloshinda. Mawinguni tutamlaki akija na jeshi lake. Ni asubuhi hiyo njema tutakombolewa. Twasubiri kuja kwa Yesu kutimizwe mara ya pili, atuchukue twende naye sote tuloshinda. Mawinguni tutamlaki akija na jeshi lake. Ni asubuhi hiyo njema tutakombolewa. Kweli wasubiri hata umekata tamaa, nyimbo zimeimbwa na mahubiri umesikia, mbona umeketi wewe? Ondoka, nenda uangaze, tangaza habari njema kwa mataifa duniani, ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje. Ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje. Kweli wasubiri hata umekata tamaa, nyimbo zimeimbwa na mahubiri umesikia, mbona umeketi wewe? Ondoka, nenda uangaze, tangaza habari njema kwa mataifa duniani, ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje. Ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje.
Mara ya pili tuiage dunia hii ilojaa dhiki, yote yatuumiza mioyo, tutaiaga kwa heri, tukivaa mili isiyo ya kufa tena. Twasubiri kuja kwa Yesu kutimizwe mara ya pili, tuiage dunia hii ilojaa dhiki, yote yatuumiza mioyo, tutaiaga kwa heri, tukivaa mili isiyo ya kufa tena. Kweli wasubiri hata umekata tamaa, nyimbo zimeimbwa na mahubiri umesikia, mbona umeketi wewe? Ondoka, nenda uangaze, tangaza habari njema kwa mataifa duniani, ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje. Ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje. Kweli wasubiri hata umekata tamaa, nyimbo zimeimbwa na mahubiri umesikia, mbona umeketi wewe? Ondoka, nenda uangaze, tangaza habari njema kwa mataifa duniani, ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje. Ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje. Kweli wasubiri hata umekata tamaa, nyimbo zimeimbwa na mahubiri umesikia, mbona umeketi wewe? Ondoka, nenda uangaze, tangaza habari njema kwa mataifa duniani, ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje. Ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje. Kweli wasubiri hata umekata tamaa, nyimbo zimeimbwa na mahubiri umesikia, mbona umeketi wewe? Ondoka, nenda uangaze, tangaza habari njema kwa mataifa duniani, ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje. Ndipo mwisho ufike, Mwokozi wetu aje.
Imekuwa ni mapambano ya kivita, umesongwa songwa na dhoruba, tumaini linapotoweka, mwangalie Yesu, yeye pekee ana uwezo. Imekuwa ni mapambano ya kivita, umesongwa songwa na dhoruba, tumaini linapotoweka, mwangalie Yesu, yeye pekee ana uwezo.
Huzuni atatoa, ataleta furaha, utakuwa na matumaini yasiyo kifani. Atashuka mwenyewe, ataleta faraja kwako. Huzuni atatoa, ataleta furaha, utakuwa na matumaini yasiyo kifani. Atashuka mwenyewe, ataleta faraja kwako.
Ataleta furaha, utakuwa na matumaini yasiyo kifani. Atashuka mwenyewe, ataleta faraja kwako, huzuni atatoa, ataleta furaha, utakuwa na matumaini yasiyo kifani. Atashuka mwenyewe, ataleta faraja kwako, huzuni atatoa, ataleta furaha, utakuwa na matumaini yasiyo kifani. Atashuka mwenyewe, ataleta faraja kwako, huzuni atatoa, ataleta furaha, utakuwa na matumaini yasiyo kifani. Atashuka mwenyewe, ataleta faraja kwako. Neno la Mungu alilonena kwa kinywa chake halitarudi bure, wapendwa. Alisema nitaleta hukumuni kila neno, wazo na tendo ulilotenda. Alisema nitaleta hukumuni kila neno, wazo na tendo ulilotenda. Neno la Mungu alilonena kwa kinywa chake halitarudi bure, wapendwa. Alisema nitaleta hukumuni kila neno, wazo na tendo ulilotenda. Alisema nitaleta hukumuni kila neno, wazo na tendo ulilotenda. Usilale usingizi, Mwokozi wetu arejea, anakuja na ujira mkononi mwake kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake. Harakisha uwe macho, yuaja. Usilale usingizi, Mwokozi wetu arejea, anakuja na ujira mkononi mwake kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake. Harakisha uwe macho, yuaja. Mpumbavu anasema moyoni mwake eti hakuna Mungu, wapendwa. Wamemsahau Mungu ndiye muumbaji wa mbingu, dunia na vyote vilivyomo. Wamemsahau Mungu ndiye muumbaji wa mbingu, dunia na vyote vilivyomo. Mpumbavu anasema moyoni mwake eti hakuna Mungu, wapendwa. Wamemsahau Mungu ndiye muumbaji wa mbingu, dunia na vyote vilivyomo. Wamemsahau Mungu ndiye muumbaji wa mbingu, dunia na vyote vilivyomo. Usilale usingizi, Mwokozi wetu arejea, anakuja na ujira mkononi mwake kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake. Harakisha uwe macho, yuaja. Usilale usingizi, Mwokozi wetu arejea, anakuja na ujira mkononi mwake kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake. Harakisha uwe macho, yuaja. Usilale usingizi, Mwokozi wetu arejea, anakuja na ujira mkononi mwake kumlipa Kila mmoja kulingana na kazi yake. Harakisha uwe macho, yuaja. Usilale usingizi, Mwokozi wetu arejea. Anakuja na ujira mkononi mwake kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake. Harakisha uwe macho, yuaja. Kuna jambo moja lanipa faraja ninaposafiri duniani. Mwokozi wangu Yesu yuko upande wangu, atanilinda hadi mwisho. Kuna jambo moja lanipa faraja ninaposafiri duniani. Mwokozi wangu Yesu yuko upande wangu, atanilinda hadi mwisho. Ananisikiliza, ananisikiliza, aelewa shida zangu, ananisikiliza, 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 aelewa shida zangu, ananisikiliza. Mara nyingi nimezama kwenye mawazo nikifikiria shida zangu, lakini nimepata jawabu tosha ya kwamba Yesu anaweza. Mara nyingi nimezama kwenye mawazo nikifikiria shida zangu, lakini nimepata jawabu tosha ya kwamba Yesu anaweza. Ananisikiliza, ananisikiliza, aelewa shida zangu, ananisikiliza, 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 aelewa shida zangu, ananisikiliza. Ananisikiliza, ananisikiliza, aelewa shida zangu, ananisikiliza, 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 aelewa shida zangu, ananisikiliza.
Mwelekezi amekwisha ninyoshea kidole kwamba Muda umetupa kisogo tuweze kutamatisha kipindi hiki, lakini kabla tuweze kukunja jamvi letu siku hii ya leo, naomba uweze kutupa dakika chache tu tuweze kusemezana na hawa, na nitamuomba mwelekezi wetu sasa hapa, tafadhali. Najua sikuwa nimekuandaa, lakini jaribu tumia long shot ama tupande juu kwa jipu, manake nataka hawa waweze kujipanga kidogo. Haya, katika kikundi hiki naamini kwamba ni nani ana kipaza sauti? Naamini kwamba kuna wake na waume. Sasa hapa ndio maana nimesema tumia long shot, manake nataka watu wajipange. Kila mtu aende kwa mume wake kama una mume, ama mke wako kama una mke. Manake watu kila mtu ajipange, asimame.
Yeah, watu wawili.
Ni nyinyi wawili, wengine wake na waume wako nyumbani ama bado mna mpango? Tumesema kwamba mtazamaji kwamba leo hii tunamsifu Mwenyezi Mungu na tunataka kumsifu kwa njia ya kipekee kwa kuweza kutupa taasisi hii ya ndoa. Tunamsifu kwa njia ya kipekee. Wacha nianze na kaka hapa. Kwanza tunawapa kongole, manake harusi yenu ni miezi mingapi sasa tangu mlipoingia katika taasisi hii ya ndoa, mke na mume?
Tunaelekea miezi 3 sasa hivi.
Aha. Tunawapa kongole sana.
Shukrani.
Rafiki yangu sijui ulimpata vipi. Lakini hebu tuelezee, najua kuna mambo mengi ambayo yanaambatana na mipango ya harusi na ina changamoto zake. Sasa zungumzia ndoa yako na dada Princess Lina. Ameniambia ni Otieno ama ni ipi? Ni kwa nini tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya taasisi hii ya ndoa?
Katika hii taasisi ya ndoa, Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa ndoa. Yeye ndio alituagiza ya kwamba ndoa ni kitu takatifu. Katika Biblia tuko na vitu vitatu vitakatifu. Hiyo ni Sabato, ndoa na zaka. Ndoa inapowekwa katika mojawapo ya vitu ambavyo ni takatifu, inamaanisha ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa ndoa.
Kweli. Kweli.
So kama binadamu ambaye tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, lazima chochote ambacho tunafanya katika ndoa yawe ya kumtukuza Mungu.
Asante sana, manake umegusia, umesema ya muhimu sana. Lakini ili tuweze kumwacha huyu mtazamaji na matumaini. Kwa sasa tunaona visa vingi vya wapendanao. Walipendana wakati mmoja, wakaja katika taasisi ya ndoa, harusi kubwa, tukaenda tukashuhudia, wengi wakaenda wakashuhudia. Baada ya muda mfupi unapata watu wanawachana ama wengine wanamalizia kutoana uhai. Sasa ndio linalo ni huzunisha sana kwamba wapendanao, mke na mume, wameingia katika taasisi takatifu, wanatoana uhai. Mke anamuua mume, mume anamuua mke. Tafadhali tuwape matumaini. Najua nitakupa kipaza sauti, lakini mzungumzie moja kwa moja ili tuweze kumaliza kipindi hiki. Wape matumaini.
Matumaini ya kwamba tunapoingia kwenye ndoa, msingi yetu katika ndoa tuweze kuweka na tuweke Mungu kwanza katika ndoa yetu. Mungu tunapomweka katika ndoa yetu kama msingi wa ndoa, kwa hakika hivi visa ambavyo unaviona watu wakijitoa uhai, watu wanafanya talaka, vitu kama hivyo havitafanyika. Kwa nini? Sababu Mungu mwenyewe ndiye msingi wa ndoa yetu.
Asante. Princess, hebu tuwazungumzie hawa watazamaji, tuwape matumaini. Ni kwa nini tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu hata tunapokuwa katika taasisi hii ya ndoa, na je, inawezekana pia kumsifu Mwenyezi Mungu hata licha ya kwamba tunapitia changamoto? Manake kuna mtazamaji anayetutazama hivi sasa huenda na changamoto anapitia katika ndoa yake, anajiuliza, je, katika hali hii ninaweza kumsifu Mwenyezi Mungu? Kwa ufupi tu tumalize.
Kwanza acha nitumie mfano wangu mwenyewe ya kwamba kila mwanadamu ni kamilifu kwa maumbile, kwa kila kitu.
Kwa hivyo kadri tu unapojikana nafsi yako na kujihoji kusema kwamba wewe si kamilifu, hapo ndio yale maovu yanatokea. Unataka kuwa sawa na wale wengine. Kwa hivyo ni vyema kwamba uelewe wewe tayari vile ulivyo, wewe ni kamilifu. Kwa njia namna nyingine namaanisha hivi. Vijana wengi wa siku ya leo ama wale tayari ambao wako katika ndoa wanatarajia mambo ambayo sio yale unaenda kupata pale. Kwa hivyo lazima ukuwe tayari kwa mawazo, kwa matendo na hata pia kwa kauli unaochukua mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu. Pili, naweza sema hivi. Nikisema wewe ni kamilifu ni kwamba ujue Mungu tayari yeye ni kamilifu. Unapoingia pale katika ile ndoa ama unapoanza uhusiano wowote wa kimapenzi nje na kanuni ya kanisa, na labda ulikuwa tarajio lako ni kufikisha pale katika ndoa, lakini kwa njia nyingine ama nyinyi mkakosana, kuna watu wa kuwasaidia. Ongea, utasaidika. Unaponyamaza, pale ndipo shetani anachukua nafasi, anaingia katika mawazo yako, anakupatia zile ambazo kwa njia ya Kiingereza tunaziita shortcut, njia fupi fupi za kufanya matendo ambayo hayampendezi Mungu. Na kadri pale Mungu hayupo, bila shaka shetani basi utawala. Haya, tatu naweza sema hivi. Sisi wote ni wanadamu, hakuna aliye kamilifu katika matendo, lakini Mungu anasema wewe ni mkamilifu machoni pake. Kwa nini? Lazima ujue kumtegemea Mungu katika hali zote.
Hata ya changamoto unayopitia.
Mimi tayari ni shuhuda. Changamoto zangu nikianza kuzitaja, sitasimama hapa nianze kusifu Mungu. Manake hata kumsifu Mungu kuna changamoto zake. Lakini haimaanishi ni mwisho wa maisha. Unaambiwa piga goti, mwambie kile unachotaka. Mungu hajakupatia limit ati usiseme kile utaki. You have to ask. Mwambie nataka 1 2 3 ama nataka 1 2 3 na linafanyika. Mwambie, mpatie muda. Manake Daudi mwenyewe alimpatia Mungu muda. Na bila shaka alitendewa kulingana na ule muda alimwambia Mungu anahitaji. Pia wewe inawezekana. Naam.
Asante. Unajua mtazamaji, Princess ni mwanahabari. Kama mimi anapokaa hapa naona ni kana kwamba kazi yangu inatishiwa. Huenda kawa sasa yeye ndiye anaendesha kipindi hiki. Wacha tumalizie hapa kwa leo, lakini wamesema vyema na Princess amemalizia kwa kusema kwamba Daudi ni mfano mwema. Yeye mwenyewe ameandika mambo mengi na anasema anatuhimiza kwamba katika kila kitu tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu, na kila sababu ya kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu, usikate tamaa. Amesema kwamba akikupa mfano wake utashangaa. Mimi najua alikotoka. Hata alivyoingia katika imani hii ya Uadventista wa Sabato na bidii yake maishani. Sasa zungumza, manake wamesema katika kila jambo katika wimbo uliokwisha kwamba anatusikiliza. Haya, tumalizie hapa kwa leo. Tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo, na kuacha mikononi mwao waweze kukutamatishia na wimbo wao wa mwisho. Kuwa na wakati mwema.
Okinyi maber mwanaromne Yesu, kawasetieko wuoth me pinyni, wananene kobiro, eka wanaromne kolor koa e boche polo nobedi mor maduong' wananene kobiro, nobedi mor maduong' wananene kobiro. Okinyi maber mwanaromne Yesu, kawasetieko wuoth me pinyni, wananene kobiro, eka wanaromne kolor koa e boche polo nobedi mor maduong' wananene kobiro, nobedi mor maduong' wananene kobiro. Agombo neno dalano ma ise ikonwa mondo abedi e mesano, mesa mar jolocho. Agombo neno dalano ma ise ikonwa mondo abedi e mesano, mesa mar jolocho.
Kiweya Ruodha, para chieng' kiwiro. Kik iweya Ruodha, para chieng' kiwiro. Okinyi maber mwanaromne Yesu, kawasetieko wuoth me pinyni, wananene kobiro. Tho, tuoche gi lwenje duto mabwogo chuny dhano ok nobedie kendo, wanamor manyaka chieng'. Ok nobedie kendo, wanamor manyaka chieng'. Okinyi maber mwanaromne Yesu, kawasetieko wuoth me pinyni, wananene kobiro. Tho, tuoche gi lwenje duto mabwogo chuny dhano ok nobedie kendo, wanamor manyaka chieng'. Ok nobedie kendo, wanamor manyaka chieng'. Agombo neno dalano ma ise ikonwa mondo abedi e mesano, mesa mar jolocho. Agombo neno dalano ma ise ikonwa mondo abedi e mesano, mesa mar jolocho. Kik iweya Ruodha, para chieng' kiwiro. Kik iweya Ruodha, para chieng' kiwiro. Agombo neno dalano ma ise ikonwa mondo abedi e mesano, mesa mar jolocho. Agombo neno dalano ma ise ikonwa mondo abedi e mesano, mesa mar jolocho. Kik iweya Ruodha, para chieng' kiwiro. Kik iweya Ruodha, para chieng' kiwiro. Kik iweya Ruodha, para chieng' kiwiro. Kik iweya Ruodha, para chieng' kiwiro.